Karibu tena katika MDOPE Ujuzi, na leo nitakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo tutafanya katika kipengele cha PEPMIS, hususan katika issue nzima ya implementation and monitoring. Sasa hii option itakujia wewe baada ya zile taski na subtask zako kuwa umesubmit kwa supervisor wako, na yeye anakuwa ameshaziwekea uzito kama ambavyo inaonekana hapa, ameweka implementation au start time, starting date na end date, then weight, alafu ameshawekea kitu kinaitwa performance indicator ambazo wenyewe zipo katika quality na quantity. So baada ya kufanya hivyo, huyo supervisor wako atazisubmit. Baada ya kuzisubmit hivyo, wewe utaweza kuzifanyia implementation. Kwa hiyo katika kufanya implementation, maana yake unaangalia umetimiza hiyo kazi kwa kiasi gani au kwa kiwango gani. Kwa hiyo utakuja katika hapo implementation and monitoring, then utakuja employee. Katika hii utachagua zile taski ambazo mkuu wako amekupitishia, hususan kama wewe ni mwalimu. Ukiangalia labda taski ya 4 hapa itakuonyesha ya kwamba kuandaa maandalio ya somo la Kiingereza darasa la 3, Kiingereza darasa la 7, Kiswahili darasa la 4. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya mbele ya hii nukta hizi hapa utabofya, alafu utaadi kitu kinaitwa add progress details. Baada ya kufungua hapo utaadi description, ambapo kwenye description unaandika maelezo. Let's say kazi inaendelea, kazi inaendelea kufanyika. Alafu hapa chini implementation status utachagua wewe kama kazi yako inaendelea utaweka progress. Kama kazi yako hujaanza utaweka not started. Kama kazi yako umeiachia, let's say ulipewa majukumu ya mwalimu wa michezo then ukabadilishiwa, utaweka dropped, alafu percent actually itakuwa utaweka ile ambayo umeishia. Kama ni completed, ukishachagua hapo utaweka percent yako ni 100%. So in my case, kwa sababu kazi inaendelea, nitachagua in progress, alafu percent let's say nimefika 25%, alafu nita save. Ukisha save itakwambia implementation progress success, uta press okay. Then ukija hapa kwenye hiyo tena hizo nukta tatu, ukiview itatokea katika mfumo wa namna hii. Zile pasenti nilizozijaza 25% ni hizi, lakini hapa mbele inaonyesha not submitted. Kwa hiyo nikisha malizia nitaisubmit, au nikitaka kuiedit nitaiedit kulingana na vile ambavyo nitaona nimefika hiyo asilimia. So kuna wale ambao wamemaliza kuupload, I mean wamemaliza taski, mfano kuandaa kazi fulani labda maazimio. Hiyo itakutaka uandae wewe faili ya kuweza kuiupload ambayo ipo katika mfumo wa PDF. So kama umepewa majukumu ya labda ya michezo, majukumu ya miradi, hakuna document support document ya kuupload, so utaandaa taarifa fupi ambayo itaonyesha umekamilisha, then umeupload. After then una submit. So kama una changamoto yoyote usisite kuwasiliana na sisi kwenye comment below, then tuweze kusaidiana. Shout out mpaka wakati mwingine tena. Karibu, usisahau pia kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu.